إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فإنه قد فاز المتقون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. عباد الله، enyi waja wa Allah, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ametukamilishia mfungo huu wa Ramadhan kwa neema zake na fadhila zake. Umemalizika mwezi huu uliokuwa na baraka nyingi, shahrul khairat, mwezi uliokuwa na khairi nyingi. Manna Allahu alaina biikmali siyamih, ametuneemesha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukamilisha funga yake. Wahadana ila ma hadana fihi min al-a'mali salihah, na akatuongoza Allah tabaraka wa taala kwenye yale aliyotuongoza katika matendo mema, minas siyami wal qiyam, katika kufunga na kusimama, wa tilawati alquran, na kusoma sana Quran, wa it'ami at'am, na kulisha chakula. Fa'alaina an nashkura Allah jalla wa ala ala hadhihi an-ni'ma, ni juu yetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii aliyotuneemesha. Wa min shukri hadhihi an-ni'ma, na katika shukurani za kuishukuru neema hii, idhharul farahi wassururi fi hadha al-yawm, ni kudhihirisha furaha na bashasha katika siku hii. Amesimulia hadithi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake kutoka kwa Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, walisaimi farhatani yafrahuhuma, na mfungaji ana furaha mbili atakazozifurahia furaha mbili hizo. Idha aftara fariha bifitrihi, mfungaji atakapofungua atafurahia kufungua kwake. Wa idha laqiya rabbahu fariha bisawmihi, na mfungaji atakapokutana na Mola wake subhanahu wa ta'ala atafurahia funga yake. Yaqulu al-Imam an-Nawawi rahimahullah, al-Imam an-Nawawi alipoitaja hadithi hii katika sharhi ya Sahih Muslim akasema, qala al-ulamau, wamesema wanawachuoni, amma farhatuhu inda liqa'i rabbih, ama furaha ya mfungaji atakayoipata wakati wa kukutana na Mola wake, fima yarahu min jazaihi, ni katika yale atakayoyaona katika malipo atakayolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma inda fitrih, ama furaha yake atakayoipata wakati wa kufungua kwake, fasababuha tamamu ibadati, sababu ya furaha hiyo ya wakati wa kufungua ni kwa sababu ya kutimiza ibada yake. Wa salamatuhu minal mufsidat, na kusalimika ibada hiyo kutokana na yale ambayo yenye kuiharibu. Wama yarjuhu min thawabiha, lakini pia atafurahia kufungua kwake kwa yale anayoyatarajia katika thawabu zake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kunna nata'abbadu lillahi fi ramadhana bil imsaki anil akli washurbi wa jami'il mufattirat, tulikuwa tukimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi wa Ramadhan.
Kwa kujizuia na kula na kunywa na vyote vyenye kufunguzisha. Wa kunna nataabadu lahu fil layli bilqiyam, na tulikuwa tukimwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimama usiku, wa qiraati alquran, na kwa kusoma sana Quran. Wal yawma nataabadu lahu biidhari alfarahi wassurur, na siku ya leo tunamwabudia Allah subhanahu wa ta'ala kwa kudhihirisha furaha na kudhihirisha bashasha kwa kukamilisha ibada hii ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kwa kutarajia kheri na thawabu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameziandaa kwa ajili ya wafungaji. Ibadallah, unshuru alfarha bainakum, zienezeni furaha baina yenu, biifsha'i salam, kwa kutoleana salam. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, awala adullukum ala shay'in, hivi nisikufahamisheni kitu, idha fa'altumuhu tahabbtum, mtakapokifanya kitu hicho mtapendana. Afshu salama bainakum, toleaneni salamu baina yenu. Akhrajahu Muslimun. Farihu ikhwanakum, wafurahisheni ndugu zenu kwa kutabasamu katika nyuso zao. Sio wakutana na ndugu yako hali yako umekunja uso. Mkikutana na ndugu zenu onesheni tabasamu katika nyuso za ndugu zenu. Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi aliyoisimulia al-Imam at-Tirmidhi, tabassumuka fi wajhi akhika laka sadaqa, kutabasamu kwako katika uso wa ndugu yako ni sadaka. Ibadallah, ingizeni furaha baina yenu kwa kupeana zawadi, baadhi yenu kuwapa wengine. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Rawahu al-Bukhari fi al-Adab al-Mufrad. Adkhilu al-farha bainakum, ingizeni furaha Waislamu baina yenu, bil kalami tayyibi, kwa maneno yaliyokuwa mazuri, min ba'dhikum li ba'dhin, kwa baadhi yenu kuwasemesha wenzenu kwa maneno yaliyokuwa mazuri. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, al-kalimatu at-tayyibatu sadaqa, neno zuri ni sadaka. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Farihu abaakum, wafurahisheni baba zenu, wa ummahatikum, na wafurahisheni mama zenu, bil ihsani ilaihim, kwa kuwafanyia wema wazazi wenu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wawasaina al-insana biwalidayhi ihsana, na tumemuhusia mwanadamu awafanyie wema wazazi wake. Yaqulu al-allamatu as-Sa'di rahimahullah, anasema al-allama as-Sa'di rahimahullah alipoitaja sehemu hii ya aya akasema, wasal aulada wa ahida ilaihim an yuhsinu ila walidayhim bilqawli latif, amewahusia Allah watoto wawafanyie ihsani, wawafanyie wema wazazi wao kwa kuzungumza nao kauli zilizokuwa laini, walkalami tayyib, na maneno, walkalami layyin, na maneno yaliyokuwa laini, wa badhli almali wan nafaqa, na kutoa mali na kutoa huduma kuwafanyia wema wale wazazi. Leo wapo katika Waislamu wana furaha katika majumba yao, wao na wake zao na watoto wao watakula vizuri katika siku ya leo, lakini wamesahau wala hawajashughulika ni kipi ambacho watakula wazazi wao katika siku ya leo. Tayari ameshapeleka fungu la nyama katika nyumba yake, tayari amekwisha kupeleka mchele mzuri katika nyumba yake, tayari amekwisha pika keki na vileja na kila aina ya maakulati katika nyumba yake yeye na mke wake, lakini amesahau mzazi wake, hajui nini atakula katika siku hii ya sikukuu. Ahsinu, ahsinu ila abaikum wa ummahatikum, fanyeni wema kwa wazazi wenu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amarakum bihadha, amekuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili. Silu arhamakum, ungeni koo zenu. An Anas radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas radhiyallahu ta'ala anhu amesema, qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, yoyote anayependa akunjuliwe katika riziki yake, wayunsa lahu fi atharihi, na azidishiwe katika umri wake, falyasil rahimah, basi aunge ukoo wake, asiwakate jamaa zake. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Hadithi ameisimulia al-Imam al-Bukhari na Muslim. Ahsinu ila jiranikum ibadallah, fanyeni ihsani, wafanyeni ihsani majirani zenu. An Abdullah ibn Amr radhiyallahu ta'ala anhuma qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ma zala Jibril yusini biljar, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajaacha kuwa Jibril Ananihusia mimi kuhusiana na jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, mpaka nikadhania kwamba pia jirani atakuwa katika wale watakaorithi mali yake. Akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi. Tamatta'u ibadallah, stareheni enyi waja wa Allah, fi yaumikum hadha, katika siku yenu hii, bi anwa'il mubahat, katika aina mbalimbali za yale ambayo ameyaruhusu Allah subhanahu wa ta'ala, katika michezo, katika vyakula. Furahini na mstarehe katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuruhusuni. Furahini na stareheni na vaeni katika mavazi mazuri yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaruhusu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, qul man harrama zinata Allahi allati akhraja liibadihi wat-tayyibati min ar-rizq, sema waambie Muhammad, nani aliharamisha mapambo ya Allah subhanahu wa ta'ala, mapambo ambayo ameyatoa Allah subhanahu wa ta'ala, amehalalisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya waja wake katika riziki. Qul hiya lilladhina amanu fil hayati dunya, sema hayo katika mapambo, yakiwa mapambo katika mavazi, yakiwa mapambo katika mapambo ya majumbani, yakiwa mapambo katika vyakula, hayo ni kwa ajili ya wale ambao wameamini katika maisha haya ya kidunia. Khalisatan yawm alqiyama, yatakuwa mapambo hayo siku ya kiyama ni kwa ajili yao tu. Ama hapa duniani watashirikiana makafiri na Waislamu katika kuvaa vizuri, katika kula vizuri, katika kukaa majumba mazuri, lakini kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watakaofuzu, watakaofaulu ni wale wenye kumcha Allah subhanahu, kama Allah subhanahu alivyosema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wana mahali pa kufuzu. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ibadallah, inna yawma al-eid yawmu farahin wa sururin, enyi waja wa Allah, hakika siku ya Idi ni siku ya furaha. Fayambaghi lilmuslimi, yampasa muislamu an yurai fi farahihi wa sururihi, achunge katika furaha yake mahaba Allahi wa mardhatihi, achunge yale yenye kupendwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale yanayoridhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ambavyo mmezifanya nzuri nguo zenu, kama ambavyo mmevisafisha vizuri viwiliwili vyenu, fatayibu qulubakum wa a'malakum, bas kadhalika nasafisheni vizuri nyoyo zenu, kadhalika muyafanye vizuri matendo yenu mnayoyafanya. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hatazami sura zenu wala hatazami mali zenu, hatazami umevaaje, hatazami unakaaje, hatazami unakulaje, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini anachokitazama Allah subhanahu wa ta'ala, anatazama nyoyo zenu na anatazama matendo yenu. Fatayibu qulubakum, kwa hivyo zifanyeni nzuri nyoyo zenu, wa a'malakum, na muyafanye vizuri matendo yenu. Tahiru a'malakum minashirki wal bid'ah, yatoharisheni matendo yenu kutokana na ushirikina, msimshirikishe Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu dhambi ya shirki ni katika yale ambayo yanaporomosha matendo ya mja yote aliyoyafanya, ikiwa ni katika Ramadhan, ikiwa ni katika nje ya Ramadhan. La in ashrakta la yahbatanna amaluka, ikiwa utamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hakika yataporomoka matendo yako. Ibadallah, kadhalika bid'a zinaharibu matendo, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man amila amalan laisa alayhi amruna fahuwa raddun, yoyote atakayefanya amali ambayo haina amri yetu, haina mafundisho yetu, basi amali hiyo ni yenye kurejeshwa. Tahiru a'malakum minashirki wal bid'a, yatoharisheni matendo yenu kutokana na shirki na kutokana na bid'a. Wa'lamu rahimanillahu wa iyyakum, natambueni Allah akurehemuni, anna Allah subhanahu wa ta'ala, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbu an nafraha bil Eid, anapenda Allah subhanahu tufurahi kwa ajili ya siku hii ya Eid, wa anna mahabbatahu takunu bil mashru'i, na kwamba yale mapenzi ya Allah ya kupenda kwetu kwamba tufurahi yanakuwa katika yale aliyowekea sheria Allah subhana. Kwa maana tukifurahi tuchunge sheria imeelekeza vipi katika furaha zetu, tusije tukafurahi katika yale yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala, katika yale maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma ghairul mashru'i, ama mtu kusherehekea na kufurahikia katika yale yasiyowekewa sheria na Allah subhanahu wa ta'ala, faqad qala Allah fi sahibihi, Allah subhanahu wa ta'ala Amesema akimzungumzia mtu ambaye alikuwa anafurahi na kujigamba na kujiona yeye ndiyo yeye kwa kuwa yupo katika neema, kwa kuwa yupo katika furaha. Akimzungumzia Qarun, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala lahu qaumuhu, Qarun waliposema jamaa zake kumwambia yeye, la tafrah, usijigambe, usifanye madaha, usifurahi ukajiachia katika furaha zako katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha la yuhibbul farihin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wale wenye madaha, wale wenye kujigamba na kujiona kwamba katika furaha wakazama katika maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu ahlul ilmi, wanasema wanawachuoni, falfarahu fil eid naw'ani, furaha katika siku ya Idi ziko za aina mbili. Ahaduhuma, furaha ya kwanza, farahun yuhibbuhu Allah, ni ile furaha ambayo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa alfarahu bifadlillahi wa rahmatihi, nayo ni kufurahi, kuzifurahia rehema za Allah na fadhila zake, wal amali bima yurdhihi, na mtu kufanya matendo katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni furaha anayoipenda Allah. Wathanihima, na furaha ya pili, farahun la yuhibbuhu Allah, ni ile furaha ambayo haipendi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa an ya'mala al-'abdu, nayo ni ile furaha ambayo ni kule mtu kufanya matendo. Wa huwa an ya'mala al-'abdu bisababi farahihi, ni kule kufanya mtu kwa sababu ya furaha yake, min anwa'il ma'asi, akafanya aina mbalimbali za maasi kwa sababu tu yupo katika furaha, allati yubadaru ilaiha ba'da inqidha'i Ramadhan, maasi ambayo hukimbiliwa na watu huyakimbilia baada tu ya kumalizika mwezi wa Ramadhan. Na leo tutaona watu wakiingia katika maasi mbalimbali. Wapo watakaomshirikisha Allah subhana katika siku ya leo, wapo watakaomwasi Allah kwa kufanya zinaa, wapo watakaomwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kucheza kamari, wapo watakaomwasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kulewa na kufanya mengine ambayo ameyakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'lamu, na mtambue ya kwamba yambaghi an yudhkara qaulullahi subhana, yapasa ikumbukwe kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tafrah inna Allaha la yuhibbul farhin. Ibadallah, istawsu bin nisa'i khaira, kadhalika waelekezeni nasaha na usianeni kuhusu wanawake kheri. Waashiruhunna bil ma'ruf, na kaeni nao wanawake kwa wema. Waaddu haqqa Allahi lahunna, na tekelezeni haki za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ziko kwa wake zenu. Waqumu alaihinna, na muwasimamie wanawake, kama amarakumullahu bidhalik, kama alivyokuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tuhmiluhunna, wala msizembee mkawaacha wake zenu, mkawaacha mabinti zenu wakatoka majumbani mwenu hali ya kuwa hawako katika hali inayomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Mtakuja kula hasara nyinyi nao watakuja kula hasara wao. Ameisimulia hadithi al-Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, amesema sallallahu alayhi wasallama akielezea miongoni mwa wanawake wabaya ambao wataingia katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema sallallahu alayhi wasallam, sinfani min ahli an-nar lam arahuma qat. Anasema sallallahu alayhi wasallam, makundi mawili ni katika watu wa motoni, mimi sijawaona bado. Qaumun ma'ahum siyatun kaadhnabil baqari, kundi la kwanza ni watu ambao wana bakora kama mikia ya ng'ombe, yadhribuna biha nnas, kazi yao mikia hiyo au bakora hizo wanawapigia watu. Hili ni kundi la kwanza katika watu wa motoni. Wanisaun kasiyatun ariyatun, wanisaun kasiyatun, kundi la pili ni wanawake ambao wamevaa kiudhahiri, ukimuona hivi na anavyojiona mwenyewe anaona amevaa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kasiyatun ariyatun, ni wenye kuvaa lakini wako uchi. Mumilatun mailatu, ni wenye kushawishi na kuwachukua wengine, kuwapindisha wakawatoa katika mstari wa sawa, kwa sababu wao wenyewe wamepinda. Kwa hivyo wanawapindisha wengine, wanazipindisha nyoyo za waumini wa kiume wakielekea kuwatamani wao. Akasema sallallahu alaihi wasallam katika kuelezea sifa zao, ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao ni kama nundu za ngamia ambazo zimeinama. La yadkhulna aljannata, Mtume asema hawatoingia peponi wanawake wa sampuli hizo. Wala yajidna rihaha, wala hawatopata hata harufu ya pepo. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, na hakika hiyo harufu ya pepo yapatikanwa kwa mwendo kadhaa wa kadha. Ibadallah, Enyi waja wa Allah, wasimamieni wake zenu, na wanawake mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, watiini waume zenu, na mtiini Allah subhanahu wa ta'ala katika kuvaa mavazi ambayo amekuamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala, katika kuvaa hijabu za kisheria mkitoka katika majumba yenu, wala msitoke katika utokaji wa kijahilia wale wanawake wa mwanzo. Leo katika Waislamu, katika miji ya Kiislamu, haoni kijana wa Kiislamu kwamba mke wake amependeza, mke wake amevaa mavazi, ila amtoe mke wake akiwa amepura usoni, akiwa amevaa mavazi ambayo hayajamstiri maungo yake ya kisheria, amtoe kisha apite naye mitaani, kila mmoja akiona, ili asifiwe kwamba mke wa fulani ni mzuri. Wafahamu wanaoyafanya haya wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Na tumemaliza jana tu kufunga funga ya Ramadhan, huenda ukaja ukayaharibu yale yote ambayo uliyafanya katika mwezi wa Ramadhan kwa siku moja. Fattaqullaha ya ibadallah, mcheni Allah enyi waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Walzamu talaba alilmi, na mlazimiane Waislamu katika jambo la kutafuta elimu. Lianna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin, kutafuta elimu ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Kwa hivyo fahamu nawe katika Waislamu watakikanwa ukae kitako, ujifunze dini yako, umjue Allah subhanahu wa ta'ala, umjue Mtume sallallahu alayhi wasallam, ujue haki za Allah, ujue ibada za Allah, namna gani Allah subhanahu wa ta'ala atakiwa aabudiwe, ujue namna gani watakiwa umsimamie mke wako kwa namna gani, ujue namna gani watakiwa uishi na majirani yako, majirani zako, namna gani watakiwa uishi na ndugu zako. Na yoyote ambaye atazembea jambo la kutafuta ilmu, akawa shughuli zake ndiyo muhimu zaidi kuliko jambo la kutafuta ilmu, basi yafahamu huyu atakayoyaharibu katika ulimwengu, atakayoharibu katika dini yake na ibada zake, yanakuwa ni mengi zaidi kuliko atakayoyapatia. Anasema Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi ta'ala alayhi, waman abada Allah bighairi ilmin, na yoyote atakayemwabudia Allah subhana pasi na elimu, kana ma yufsidu akthara mimma yuslih, yanakuwa ni mengi yale anayoyaharibu kuliko atakayoyapatia. Na mafsada ya watu kutokukaa kitako wakajifunza dini yametufikisha mbali sana. Watu wameacha kukaa vitako kujifunza dini, wameacha ilmu siku nyingi, wameacha kufungua vitabu siku nyingi, lakini leo ndio ambao ndio wasemaji wakubwa katika msikiti. Wao ndio wanaotembea hapa na pale wakizungumza, kwa sababu tu mtu kaenda kukaa na simu yake katika YouTube akasikiliza hoja fulani, akasikiliza jambo fulani, kisha na yeye anakwenda kukaa msikitini azungumza na kuwatia watu upotevu na kuwatia watu kwenye majanga, wakati yeye ukimsimamisha hana kitabu ambacho kakisoma min bidaya ila nihaya, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, bali kumwambia haya basi tuwekee darasa hapa tusomeshe, hana kitabu ambacho aweza kukisomesha kuanzia mwanzo mpaka mwisho wake, eti tu kwa sababu aweza kusema, anasimama mbele za watu akizungumza anachokitaka. Kwa hivyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wakae kitako kwa ajili ya kujifunza ilmu, kwa ajili ya kujifunza dini yao. Kadhalika ndugu zangu katika imani, tufahamu ya kwamba kumalizika kwa Ramadhan si kumalizika kwa ibada za Allah subhanahu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, na muabudie Mola wako mpaka itakapokujia yaqini, kwa maana mpaka itakapokujia mauti. Kwa hivyo ibada zitaendelea kuwepo, funga zipo, Qur'ani ipo, kutoa sadaka kupo, na khairati nyingine bado zipo. Endeleeni watu kufunga funga za sunna, watu waendelee kusoma sana Qur'ani, watu waendelee kujitolea katika khairati mbalimbali. Na katika yale ambayo tutakiwa kuyapatiliza baada ya kumaliza funga ya Ramadhani ni kufunga sita katika mwezi wa Shawwal. Amesimulia hadithi ya Imam Muslim rahimahullah ta'ala kutoka kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sama ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr, yoyote atakayefunga Ramadhan kisha akaifuatishia siku sita katika mwezi wa Shawwal, basi inakuwa ni kama funga ya mwaka. Na wanasema ahlul ilmi akiwemo al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Fathul Bari, kadhalika al-Imam Sanani katika Subulus Salam, wanasema ifahamike ya kwamba ujira wa funga hizi za sita zitampatikania, yani atapata ujira wa funga hizi za siku sita katika mwezi wa Shawwal yule atakayefunga kwa kuzitofautisha, yani akafunga siku akapumzika siku nyingine, au akafunga kwa kuzitenganisha moja kwa moja, au akazifuatanisha, au akafunga baada tu ya kumaliza Idi, leo amemaliza, kesho akaanza kufunga, basi ujira pia unapatikana. Almuhimu kwamba mtu awe amefunga ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa hivyo waweza ukaanza kufunga kesho, na ndiyo jambo zuri sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam Ametuelekeza hivyo kwamba kukimbilia katika mambo ya kheri. Ni hivyo hivyo Allah subhanahu ametuelekeza hivyo kwamba tukimbilie sana kwenye mambo ya kheri. Kwa hivyo usiwe nyuma katika kukimbilia kheri. Waweza ukaanza kufunga kesho, lakini kama ukasema hapana, mimi naona kwanza nijiachie kidogo, nitakuja kufunga kumi la pili au nitakuja kufunga kumi la tatu, basi wasaa upo maadam upo ndani ya kumi hii, upo ndani ya mwezi huu wa Shawwal. Taqabbal Allahu minna wa minkum rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ij'alna mimman sama lillahi imanan wa ihtisaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa jazakumullahu khairan.